Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Ebana, baada ya kumalizika kwa mchezo wa kombe la shirikisho kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Tanzania Prison uliopigwa siku ya Jumapili tarehe 26 kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Mechi hiyo sasa ikahamisha mijadala mingi kunako mitandao ya kijamii mara baada ya mbwembwe zilizoweza kuoneshwa na kiungo mshambuliaji ama winga mpya wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans, huyu sio mwingine ni Bernard Morrison, ambaye jana aliweza kuonesha manjonjo mengi sana na kuchezea mpira kwa manjonjo na mbwembwe nyingi sana katika mchezo huo dhidi ya Tanzania Prisons. Kwa hiyo mara baada ya kumalizika kwa mchezo huo, mashabiki wengi wa Yanga wakawa wanatupa vijembe kwa watani zao wa jadi Simba Sports Club wakiwaringishia Bernard Morrison, kitu ambacho kikapelekea na wao kuanza kutafuta picha za Clatous Chama akifanya vituko ama mbwembwe ambazo alikuwa akizifanya Bernard Morrison katika mchezo ambao uliweza kufanyika jana. Kama uliweza kuona picha hii hapa, ndio imekuwa ikitrend sana na clip fupi ya video imekuwa ikitrend sana, Bernard Morrison akikanyaga mpira ama akiudandia mpira kwa juu kutokana na ufundi ambao alikuwa akiuonesha siku ya jana kwenye mchezo dhidi ya Tanzania Prisons. Kwa hiyo kwenye mitandao ikawa ni trend hizo, na wanayanga wengi wamekuwa wakiwa proud sana na wakijisifia sana kuhusiana na suala la Bernard Morrison. Tukaleta comments mbalimbali za watu ambao walikuwa wachambuzi mbalimbali, lakini pia kocha mkuu wa klabu soka Dar es Salaam Young Africans akaweza kulizungumzia suala hili ambalo lilionekana kutrend sana kutokana na vitu alivyokuwa akivifanya, lakini pia picha ya Clatous Chama ambayo imekuwa ikionekana kwenye mitandao ya kijamii akiwa na timu ya taifa ya Zambia, naye akiwa amedandia mpira staili hiyo ambayo alikuwa amedandia Bernard Morrison, ikaanza na yenyewe kutrend baada ya wanasimba nao kutoona hakuna haja ya kusifiwa ama hakuna haja ya kujivunia mtu kama huyu, bali na sisi tuna mtu wetu ambaye anaweza tukajivunia naye. Kwa hiyo wakawa na posti na wao picha ya Clatous Chota Chama, lakini zaidi comment ambayo ilileta mijadala mingi ni comment ya shabiki maarufu wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans, uso mwingine anajulikana kwa jina la Jimmy Kindoki, ambaye alisema yeye anamfananisha Bernard Morrison na wachezaji watatu wa klabu ya soka ya Simba, ambao akaweza kumtaja mmoja wao ni Sharaf Eldin Shiboub, lakini akamtaja Clatous Chota Chama pamoja na Deogratias Kanda. Lakini ukitizama ikiuhalisia, comment ya Jimmy Kindoki imeweza kuzua mijadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii, na ni kitu ambacho nimeona nikitizame kutokana na wanasimba wengi kuweza kureply pale kwenye akaunti yake ya Instagram baada ya kuweza kutoa comment hiyo. Kwa hiyo wanasimba wengi wamemtishia Jimmy Kindoki na Sharaf Eldin Shiboub ambaye yeye ni fundi wa kuchezea mpira kama tunavyomfahamu. Yeye amekuwa na madoido mengi sana kunako dimba la kati lile kunako klabu ya soka ya Simba, lakini pia amekuwa ni mtu ambaye ana ufundi mkubwa wa kuchezea mpira licha ya pasi za mwisho ambazo amekuwa akizitoa, lakini pia Sharaf Eldin Shiboub ana manjonjo mengi zaidi. Lakini pia mashabiki wa Simba wakaenda mbali na kumtaja Clatous Chama kwamba ni mchezaji ambaye anawazidi uwezo, anamzidi uwezo Bernard Morrison personally, kama jinsi ambavyo Jimmy Kindoki aliweza kumtaja. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo mashabiki wamekuja juu kutokana na swala hili la Jimmy Kindoki kuweza kumfananisha mchezaji mmoja wa Dar es Salaam Young Africans ambaye ni Bernard Morrison na wachezaji watatu ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo na wao wakaweza kumtaja Clatous Chama kama mchezaji ambaye anamzidi uwezo huyo Bernard Morrison ambaye Jimmy Kindoki amemtaja kuwa ni bora zaidi kuliko mchezaji huyu. Na Chama tangu kuwasili klabu ya soka ya Simba msimu uliopita ameendelea kuonesha ana uwezo mkubwa ndani ya kikosi licha tu ya kuchezea mpira, lakini amekuwa ni objective player akiweza kufunga mabao na kuwasaidia mabao mengine. Lakini kama clip ambayo nimekuwekea pale mwanzo umeweza kuiona, Chama amekuwa ni mmoja kati ya viungo ambao wanalambisha nyasi mabeki wengi ambao wanaweza kukutana nao. Ile clip ambayo nimekuwekea ilikuwa kwenye mchezo kati ya Simba Sports Club dhidi ya Sevilla ambao ulifanyika msimu uliopita kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, na akaweza kumlambisha mchanga beki huyo kisiki wa Sevilla ambaye alikuwa amekuja kumkaba mpira. Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo mashabiki wa klabu ya soka ya Simba wako proud na Clatous Chama kwa klipu ile kuweza kuiposti akiweza kucheza vizuri ama kumlambisha mchanga beki wa klabu ya soka ya Sevilla ya pale nchini Uhispania. Kwa hiyo kauli ya Jimmy Kindoki, wana Simba wengi wamekuja na kuipinga kwa juhudi na nguvu, wakiwalinganisha wachezaji hawa ambao ni Sharaf Eldin Shiboub kama alivyoweza kukutajia, na manjonjo yake na clip zake zimekuwa zikisambaa na yeye kuonesha vitu ambavyo amekuwa akivifanya ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Clip ambayo inasambaa ya Shiboub ni ile ambaye alikuwa kwenye mechi dhidi ya Kagera Sugar pale mkoani Kagera, na akaweza kufanya manjonjo makali kabisa akionesha uwezo wake ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo so far kitu ambacho kinaendelea ni hichi mabishano baina ya mashabiki wa Yanga na mashabiki wa Simba kuhusiana na kauli ya Jimmy Kindoki, lakini pia kauli za mashabiki wengine mbalimbali wa Yanga kuhusiana na uwezo ambao ameuonesha Bernard Morrison. Lakini kubwa watu wakimjibu Jimmy Kindoki baada ya kusema kauli hiyo ya wachezaji watatu wa Simba inaonekana kuleta changamoto ama kuwauma mashabiki wengi wa Simba ambao wanaamini wao wana kikosi bora ambacho kina wachezaji waliosheheni mambo makubwa kuliko ambayo anayo Bernard Morrison ambayo jana aliweza kuyaonesha kunako uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo maneno bado yanaendelea na huu ndo utani wa jadi, imekuwa ni kawaida mashabiki hao kuweza kuwa wanabishana kila mara ambapo inatokea swala la kubishana. Lakini ukitizama Dar es Salaam Young Africans wanaonekana kufurahia uwepo wa Bernard Morrison ambaye amekuja sasa kuleta changamoto, na hii itakuwa ni changamoto mpya kwa wachezaji wa klabu ya soka ya Simba ambao pengine wanaonekana kama wamepoa hivi sasa hivi na kupunguza madoido, lakini madoido ambayo ameyafanya Bernard Morrison basi itawaamsha. Nafikiri kwenye mechi zinazofuata tunaweza kushuhudia kina Clatous Chama, kina Sharaf Eldin Shiboub nao wakifanya matusi tunaweza kusema kwenye mpira ambayo yanaweza kuleta hisia mpya na hamasa mpya kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba, kwani vilabu hivi vimekuwa na kawaida hiyo, endapo mchezaji wa timu husika, timu pinzani anafanya kitu, basi na timu nyingine inaweza kutamani kuweza kufanya kitu ambacho kitaweza kuwaburudisha na kuleta furaha kwa mashabiki husika. Kwa hiyo tunaweza kushuhudia hivi vitu vinavyoendelea, matambo hizi ambazo zinaonyeshwa na mashabiki wa Yanga pengine zinawafikia wachezaji wa klabu ya soka ya Simba, na comments hizi za Jimmy Kindoki na mashabiki wengine wa Yanga ambao wamekuwa wakitoa comments za dharau sana kwa mashabiki wa Simba na kuhusu kiwango ambacho amekionyesha Bernard Morrison zinawafikia wana Simba pia na zinawafikia wachezaji wa klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo tunaweza kuona bato nyingine, na wengine wamefika mbali na kuthubutu kusema kwamba ile dabi ya Kariakoo ingerudiwa hivi karibuni endapo Bernard Morrison angekuwepo. Kwa hiyo wanaomba dabi ya Kariakoo ingepangwa hata kesho ili Bernard Morrison aweze kuonesha uwezo wake. Lakini pia mashabiki wa Simba hawana hofu, wanasema na wao dabi ya Kariakoo ingekuja kina Shiboub waoneshe uwezo wao. Kwa hiyo unaweza kuona ni bato ambayo imekuwa ikileta changamoto kwenye mitandao mingi ya kijamii, lakini mwisho wa siku wote wanatetea timu zao, wa Simba wanatetea timu zao, lakini pia mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans nao hawako mbali kuweza kuitetea timu yao, kuhakikisha kwamba wanatetea kile ambacho wamekiona siku ya mchezo dhidi ya Tanzania Prisons, ambapo Bernard Morrison ndipo aliweza kuwasha moto huo mkubwa. Lakini so far taarifa ndo hizi, michakato ndo hii ambavyo inaendelea. Mabishano bado ni makubwa kwenye mitandao ya kijamii, wengi wakisimama na Clatous Chama ambao ni mashabiki wa klabu ya soka ya Simba, lakini wa Yanga wao wakisimama na BMW3 ambaye anajulikana kwa jina la Bernard Morrison. Kwa hiyo changamoto ndo hizi ambazo zinaendelea. Kwa hiyo mechi zinazofuata za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara mara baada ya kumalizika kwa kombe la Azam Sports Federation Cup, sasa itakuwa ni bato ya mashabiki wa Yanga wakimtizama Bernard Morrison atafanya nini kipya mara baada ya kufanya manjonjo hayo kwenye michezo miwili iliyopita. Lakini sasa itakuwa ni fursa kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba ambao wao watashuhudia kikosi chao kikishuka dimbani na wakiweza kushuhudia ni kipi ambacho kitafanywa cha kuwaburudisha kutokea kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Sasa tunasikilizia, je, ni Sharaf Eldin Shiboub atatoa mpya ama ni Clatous Chota Chama atatoa mpya ama ni majeruhi ya Deo Kanda ambaye anaweza kurejea kwenye mchezo unaofuata naye Anaweza kutoa staili mpya ambayo itaweza kuburudisha mashabiki ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba na Yanga? Ni Bernard Morrison ataendelea kutoa manjonjo na atakuja na manjonjo yapi mapya ambayo yataweza kuleta burudani kwa mashabiki? Hebu nipe comment yako wewe kama shabiki. Je, wewe ni shabiki wa Simba? Unafikiri nani ambaye anaweza kuonesha manjonjo kama ambayo amekuwa akionyesha Bernard Morrison? Kama wewe ni shabiki wa Dar es Salaam Young Africans, unafikiri ni sahihi kumlinganisha Bernard Morrison pamoja na Deo Kanda pamoja na Clatous Chama pamoja na Sharaf Eldin Shiboub? Hebu niachie comment, unahisi nani ambaye ana manjonjo mengi sana ya kuweza kuchezea mpira wakati ambapo anakuwa uwanjani? Nipe comment yako, alafu mimi nitapita nayo kisha mambo yataenda sawa bin sawia.
Kufika hapo sina la ziada. Gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azarali Azar Ali and this is Azar.